Hii siri ya watoto wenu kuwaita wote majina ya TT ilitokea wapi?
Nilikuwa naongea na marehemu Ruge.
Mungu amrehemu naye.
Mungu naye amrehemu. Mtoto wangu anaitwa T. Kwa hiyo mimi hapa mimi THT ya kwangu. Kwa nini Tale Hamisi Tale Tale? Alipokuja Tamiri akanitania. Huyo vipi naye? Naye ni THT tu. Kama ni Tamiri Hamisi Tale Tale. Huyu watatu tena ndo tayari tukua ule ukaribu ulikuwa ushaanza kukatika ule. Lakini wife alipojifungua tu nilimpigia simu. Bro, mke wangu amejifungua mtoto wa kike na namuita THT the same. Mpumbavu wewe. Huku nje huku makelele huku tuna maugomvi na Clouds na nini. By the way, sijakwambia hili neno. Hustling zangu za kuthubutu kuwa hata hapa nilipo, Ruge anachangia sana. Amechangia.
Hivi ule ugomvi ulikuwa unatokana na nini?
Biashara tu na upepo wa watu ambao walikuwa hawajui kama hawa wanagombania biashara, wao wakauvaa kiubinadamu wao. Lakini mimi sikuwa naweza kugombana na Ruge hata chembe. Mimi najua vile Ruge hata baadhi ya watu wa Clouds hawajui. Mimi nilikuwa nafanya kazi Spice, nalipo mshahara milioni. Akaniambia wewe udeserve kupata milioni, ni ndogo ila mbuzi. Akaniachisha kazi Spice. Wewe kaa mtaani. Nikamwambia sasa sikia mwanangu. Mimi nikikaa mtaani, mimi at least nina uhakika kwa mwezi milioni 500,000. Alafu hizi nyingine nitazipata kama wewe unavyosema. Naambia sawa. Mimi nikaajiriwa Clouds, sijui nafanya kazi gani. Lakini mshahara wangu 500,000. Kila mwisho wa mwezi unaingia. Kapiga, kapiga, kuna siku karibia milioni 8, kama unaiona hii. Huu mshahara wako muda gani? Miezi 8. Umeupata siku ngapi? Siku 2. Unatakiwa uwe mtaani. Wewe ni wa mtaa. Usitafute ofisi ukae, utachelewesha watu. Watu wanategemea wewe unapokwenda mbio. Nikaenda sehemu nikapiga nikapiga nikapata milioni 20, akaniambia mshahara wako muda gani huu? Miaka 2. Mpumbavu wewe. Nataka nikuone unaacha kazi. Inabidi nimfuate wife nimbembeleze. Mama, mimi naenda kuacha kazi Spice. Naacha mimi kazi Spice, anaajiriwa MX.
MX, yeah.
Kwa mimi nimetenga system yangu pale Spice, kuna posho posho zinaingia na mimi automatic inapita kwa MX, MX ananiletea kwa mshahara wangu ule wa 500,000 wa huku napata pata 1.5, maisha yanaenda. First born wangu anasoma DIS.